Ilikuwa ni mwaka 1997 ndio ulikuwa mwaka wa heri kwa elimu ya vyuo vya kati nchini, na ndiyo picha mpya ya kuandaa wataalamu wa fani mbalimbali nchini Tanzania ilipochorwa. Picha hii chini ya Rais wa awamu ya tatu Tanzania Benjamin William Mkapa, akiwa na miaka miwili tu katika uongozi, ndiyo ilipelekea kuanzishwa kwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE. Wakati nikiwaza na kuwazua, mara likanijia swali kichwani mwangu, ni upi ubora wa elimu na vyuo vya kati nchini kwa miaka hiyo 23 chini ya usimamizi wa NACTE? Lakini ubora huo pia unawasaidiaje wanafunzi wanaotoka katika vyuo hivi pindi wanaporudi katika jamii zao? Safari yangu ya kuutafuta ufafanuzi huu inaanzia hapa.
Kwa sisi mahusiano yetu na vyuo ni kuhakikisha kwamba chuo kimesajiliwa na kinatoa mafunzo ambayo yameruhusiwa kisheria kwa sheria yetu ya sura namba 129, ambayo ni vyuo ambavyo sio vyuo vikuu, ni vyuo vya kati. Kwa hiyo sasa sisi mafunzo yetu tunayoyaendesha ni yanalenga kumzalisha mtu mtendaji mwenye umahiri, na malengo hasa ya ufundishaji ni kumtoa mtu ambaye anaweza kufanya kazi fulani kwenye dunia ya kazi. Ufundishaji unalenga hilo, na wanafunzi wanaosoma kwenye vyuo hivi kwa kweli wanatoka wameiva, wanatoka wameiva na wako tayari kwenda kufanya kazi kwenye dunia ya kazi, kwa sababu mafunzo yanavyoendeshwa yanamhitaji mwanafunzi afanye vitu hands on, kwa kugusa, kwa kufanya practical, kwa vitendo. Na kwa sababu mtaala umetengenezwa kwa kuangalia soko la ajira, kinachofundishwa ni kile kinachotegemewa kwenye dunia ya kazi.
Lakini udhibiti na miongozo ya ubora wa elimu kwa vyuo vinavyosimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi Tanzania unazingatia vigezo gani?
Kwa sababu mafunzo yetu yanalenga umahiri, tunaita competence based education and training system. Ni vizuri mtaala unaotengenezwa tujue soko la ajira linataka nini. Inaweza kuwa ajira ya kuajiriwa labda na kampuni au na serikali au na shirika lolote, lakini hata mtu mwenyewe kujiajiri baada ya kuhitimu. Kwa hiyo utengenezaji wa mtaala unaangalia mahitaji ya soko la ajira ni nini, na ikishatengenezwa utafiti ukafanyika mahitaji ya soko ni nini, basi hiyo taarifa inayopatikana inapelekwa kwa wadau, wanaangalia kama ni kweli mahitaji yanayotakiwa baada ya huo utafiti kufanyika, na wakishakubaliana na matokeo ya utafiti huo, ndio wataalamu sasa wa utengenezaji mtaala wanakaa na kuanza kutengeneza mtaala unaoweza kufundishika kwenye ili kupata hayo mahitaji ya soko la ajira.
Kuna msemo wa Kiswahili unasema, kila mwamba ngoma huvutia kwake. Kutokana na uhalisia wa msemo huo, naamua kwenda kujihakikishia mwenyewe kwa kuwatafuta watu kadhaa waliowahi kusoma kwenye vyuo vinavyosimamiwa na NACTE. Safari yangu inaanzia mkoani Arusha. Arusha ni moja ya mikoa yenye jamii kubwa za wafugaji, na baada ya masaa takribani 10 barabarani kutokea Dar es Salaam, nafika katika jiji hili ili kujiridhisha katika maswali yangu. Mtu mmoja ananing'ata sikio na kuniambia, ili uweze kufuga kwa mafanikio ni lazima kuwe na wataalamu wa mifugo. Katika kuzunguka kwangu naambiwa kuna wataalamu wa wanyama tena waliopita vyuo vinavyosimamiwa na NACTE. Tena naambiwa wapo kazini muda huu.
Hapa kwa huyu ng'ombe tuna suspect kwamba ana ugonjwa unaoitwa lumpy skin disease, ambao ni ugonjwa wa ng'ombe. Dalili yake kubwa anatokewa na mapele na anakuwa hana hamu ya kula pia, afu anakuwa anavimba tezi. Kuna tezi ambazo zinaonekana ziko huku. Kwa hiyo ugonjwa huu hauna tiba. Tunachokifanya hapa tunampa tu supportive treatment kama antibiotic, anti-inflammatory, painkiller pamoja na vitamins.
Nilisoma chuo cha Tengeru Campus, kozi ya afya ya wanyama na uzalishaji. Nilimaliza 2016 na sasa ni mwajiriwa kama afisa mifugo Arusha DC. Tulivyosoma kwenye chuo cha Tengeru ambacho kiko chini ya NACTE, Ambacho wao wanatoa masomo ya nadharia na vitendo ambavyo tulimaliza tukiwa competent sana. Yaani kila mwanafunzi aliyemaliza pale alikuwa anajua kila kitu, ambapo hata tulivyokuja huku field hatupati tabu jinsi ya kuwatibu wanyama. Yaani hatupati tabu kabisa, kwa sababu kila kitu tulifundishwa tukiwa chuoni. Kiukweli niwe muwazi kwa watu ambao waliosoma vyuo vya mifugo ambavyo viko chini ya NACTE, hata watoto wa kike sio waoga kwenye kazi na wako vizuri sana, na mifano tunayo.
Lakini huwezi kuizungumzia Arusha bila utalii, na vyuo vilivyosajiliwa na NACTE pia vinatoa wataalamu wa fani hii ambao licha tu ya kupata kipato na kutengeneza ajira, pia husaidia jamii wanamoishi au kufanya kazi.
Kama kampuni ya utalii, sisi tunahusika zaidi na kutoa services. Na hii yote inatokana kwamba tunapokea wageni na kuwapeleka sehemu mbalimbali za vivutio kama vile Serengeti, Tarangire, Manyara, kuwapandisha mlima Kilimanjaro, mlima Meru. Yote haya yanaletwa na ufanisi mkubwa niliopata kulingana na mafunzo hasa ya kitendo.
Hapa namkumbuka yule mtu aliyewahi kuutaja utalii wa kiutamaduni. Namkumbuka rafiki yangu Makene Ngoroma wa pale Mikumi, Morogoro. Huyu alinipeleka kujionea utamaduni wa Kimaasai maeneo yale na kushangazwa zaidi na jinsi moto unavyowashwa kwa mti kama zama za kale. Makene ananiambia yeye ni muhitimu wa vyuo vilivyo kwenye usimamizi wa NACTE.
Tunasema ni cultural tourism ambao ni responsible tourism, utalii unaowajibika katika culture na mazingira. Kwa hiyo kama unavyoona hivi, Yeyo hapa anatengeneza bidhaa nzuri ambayo ina ubunifu wa hali ya juu. Katika chuo cha Mweka nilisoma course ya Wildlife Management, ambao kozi hii iliweza kunisaidia kwanza kupata leseni ya mlima Kilimanjaro kama mountain guide, na pili kozi hii ya Wildlife Management iliweza kunisaidia kupata ajira katika local government. Niliweza kupata ajira kama game warden wa wilaya ya Kilosa.
Lakini Makene, suala la ubunifu mkiwa vyuoni likoje?
Katika chuo cha taifa cha utalii, baada ya kuhitimu kozi ya Travel and Tourism, niliweza kuja Mikumi pia na kuona kwamba kuna fursa, kwa sababu niliweza kufundishwa katika namna ya kuweza kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo baada ya kuja Mikumi kulikuwa hakuna cultural tourism yoyote na wananchi walikuwa wanaona hakuna faida ya utalii ulioko nje. Kwa hiyo niliweza kufanya tafiti ndogo kutambua vivutio vya asili vilivyopo katika tarafa ya Mikumi. Nikaweza kukutana na baadhi ya waterfalls zinazopatikana katika kijiji cha Vidunda, ambacho katika tarafa kamili katika kijiji cha Vidunda niliweza kukuta kuna waterfalls. Katika kijiji hicho ambacho kina vivutio vya asili, niliweza pia kugundua kabila ya Vidunda ilikuwa haitambuliki. Pia niliweza kuitangaza kwa kupitia utalii.
Ubunifu ni suala la msingi zaidi kwa wahitimu wanaotoka katika vyuo vyenye usajili wa NACTE. Kufanya kazi kwa vitendo zaidi ndiyo msingi wenyewe. Napata nafasi ya kufika karakana hii ya Twende jijini Arusha na kushangazwa na kinachofanyika hapa kutoka kwa wahitimu hawa kutoka Chuo cha Ufundi na Teknolojia cha Mbeya, MUST.
Tulikuja kuanza na project ya kubuni kiti hiki wheelchair tukiwa huku Arusha kipindi cha likizo, ambayo lengo la kubuni kiti hiki ilikuwa ni kusaidia watoto wenye mahitaji maalum, especially kwa wale wenye hali ya cerebral palsy. Kwa hiyo tulikuwa huku Arusha likizo kama field hapa kwenye kituo cha Twende, ambapo tulikutana na shule ambayo ina watoto wenye mahitaji haya, na katika kuongea nao ndipo wakatuelezea changamoto wanakutana nayo. Kwa hiyo tukabuni kiti hiki ili kuweze kufanya shughuli tatu, yaani kiweze kuwa kama kiti wheelchair ya kawaida, kiweze kuwa kama bench, na pia kiweze kuwa kama standing frame, kama kifaa cha mazoezi ya kusimamia, ambapo kwa sasa hivi inalazimika mtu kuwa na vifaa vitatu tofauti.
Miongoni mwa watu ambao tunawakaribisha, tunafanya nao sana Twende, ni wanafunzi kutoka NACTE ambao wanatoka kwenye vyuo vya ufundi kama chuo cha ufundi Arusha na chuo cha ufundi Mbeya, ambao wakija hapa wanakuja na mawazo mbalimbali ya ubunifu na kuyaweka kwenye uhalisia ambayo baada ya hapo yanasaidia kutatua changamoto zilizoko katika jamii zetu.
Na sasa naamua kwenda zangu kanda ya Ziwa mkoani Mwanza, moja kwa moja mpaka Sengerema. Hapa nakutana na kijana huyu anayefuga samaki ziwani.
Anasema elimu aliyoipata katika moja ya vyuo vyenye usajili wa NACTE ilimsaidia kuwa na uthubutu huu wa kufuga kiutofauti.
Tuliona tujiingize kwenye biashara ili kutoa huduma kwa jamii inayotuzunguka na kuingia kwenye ufugaji ili kuwavuta na vijana wengine kukuza pato la taifa. Kwa akienda NACTE nafikiri itakuwa ni kuna uwepesi mkubwa wa kuja kupambana na maisha yaliyopo mtaani katika njia ambazo ni rasmi na ambazo sio rasmi zenye kuwasaidia kuingiza kipato bila kutegemea zaidi ya ajira.
Nikiwa bado Sengerema, naambiwa hilo ni moja tu, njoo ujionee wanafunzi tuliosoma vyuo vilivyopo chini ya NACTE tunavyofanya mambo. Nafikishwa hapa kwenye kiwanda cha kusindika na kufunga nafaka.
Kitu ambacho kilinifanya niamue mimi kufanya ujasiriamali ni kutokana na masomo ambayo nimeyasoma chuo cha mipango, lakini pia niliona kwamba natakiwa nifanye ujasiriamali ili nitengeneze fursa nyingi kwa watu na kwa vijana ambao wamenizunguka waweze kupata kupitia mimi. Ndio maana mpaka sasa ambapo najaribu kueleza kwa hapa nafanya na vijana vibarua kwa hapa zaidi ya 30. Lakini pia kutokana na mimi kufanya hii biashara nimetengeneza fursa ya ajira kwa wazee na kina mama ambao hawana shughuli, wanakuja hapa kwa ajili ya kuchambua karanga, kunisaidia kukaanga karanga, kwa hiyo wenyewe wanajipatia kipato kupitia hapo.
Wakati narudi zangu Dar es Salaam, nikasema ngoja nipumzike kidogo makao makuu ya nchi. Mitaa ya Dodoma inaniambia karibu sana jijini, pumzika hapa kabla ya kwenda mkoani kwenu. Naambiwa kuwa Dodoma nako kuna watumishi wengi waliosoma katika vyuo vya kati.
Nimesoma Mirembe katika ngazi ya diploma. Mafunzo pale yalikuwa ni mazuri katika upande wa practical, na ndio maana sasa hivi hata katika upande wa kazi zangu hakuna shida ninayoipata. Ukiangalia kwa sasa hivi, ukienda katika hospitali zote nchi, ukianzia zahanati mpaka hospitali za taifa zina wauguzi ambao wamesoma ngazi ya vyuo vya kati, na ndio maana mpaka sasa hivi imejitahidi sana nchi yetu kupunguza vifo vya mama na mtoto, maana kila zahanati lazima utakuta kuna muuguzi ambaye amesomea chuo cha kati na yuko vizuri na amesaidia kupunguza vifo vya mama na watoto katika nchi yetu kupitia wauguzi.
Katika kuzunguka kulifahamu jiji la Dodoma, najikuta nipo kwenye hospitali kubwa ya Benjamin Mkapa. Naambiwa hata mashine hizi za kisasa zinaongozwa na wataalamu waliopita kwenye vyuo vyenye usajili wa NACTE.
Wito wangu kwa vijana ambao wanamaliza elimu ya kidato cha 4 ni kwamba nawaasa waweze kujiunga na hivi vyuo, yani vyuo vya kati NACTE. Na NACTE wapo wanatoa miongozo mbalimbali jinsi ya kujiunga na kuweza wanaendesha vyuo katika standard ambayo ni nzuri. Na nashukuru kama mimi mnavyoniona nipo vizuri, nafanya kazi kutokana na hii ni product ya kwenda kujiunga na vyuo vya elimu ya kati, yani ngazi ya diploma. Na sasa nipo naendelea kufanya kazi vizuri, naaminika katika eneo langu la kazi na nishasaidia watu wengi sana.
Chuo cha Mipango kilichoko jijini Dodoma ni moja ya vyuo vinavyosifika katika kuzalisha wataalamu wenye umahiri. Na hapa nakutana na mwajiriwa aliyesoma chuo cha mipango.
Hizi zinaitwa town planning drawing. Ni michoro ya mipango miji. Naweza nikaonesha vizuri. Hii ndo kazi kubwa ambayo sisi kama kampuni tumepewa na tumeaminika na serikali kwa ajili ya kupanga miuji katika matumizi bora ya ardhi, na tupo katika stage ya mwisho kabisa ya kwenda ku-approve wizarani, na tayari mkoani na halmashauri wameshaipitia kwa ajili ya kuangalia marekebisho na mapendekezo yao. Ni mpango ambao umehusisha direct wananchi, kwa sababu tunafanya urasimishaji, kwa hiyo tuliwakusanya wanataka matumizi gani.
Naambiwa kuna teknolojia pia. Ulimwengu wa mafaili sasa hivi umekuwa kidigitali.
Nimesoma chuo cha DIT. Mwaka kwanza nimesoma certificate in electronics and telecommunication. Mwaka wa pili nikasoma full technician in Communication System na mwaka wa tatu nikasoma diploma ya Communication System. Baada ya hapo nikaweza kuajiriwa kwenye kampuni inaitwa Tera Technology. Kwenye hii project mimi nilishiriki kama designer wa hii project, lakini pia nimeshiriki kama ni mfanyakazi wa kuweza kulay cable na kuweza kubuild hii server ya hapa.
Angalia kijana huyu, kutokana na elimu aliyoipata chuoni, leo anaamua kutatua tatizo la maji taka, naye amepita kwenye vyuo vilivyopo kwenye usimamizi wa NACTE.
Nikiwa pale chuoni nilifanya kitu kinachoitwa hydroponics, kilimo cha majani bila kutumia udongo kwa ajili ya kulishia mifugo ambacho kinapunguza gharama kwa asilimia 30. Na pia nikaweza kuingia kwenye construction industry, nikaweza kutengeneza matofali ya interlock au tofali za kupachika ambazo pia zinapunguza gharama kwa asilimia 30. Tuna introduce anaerobic na aerobic bacteria au microorganisms wanaomeng'enya kinyesi kwa asilimia 90 mpaka 99. Sasa wakishakimeng'enya kinakuwa converted kwenye nitrogen, methane gas na maji.
Ubora wa mitaala katika vyuo vya NACTE pia hufundisha masuala ya ujasiriamali. Kijana huyu licha ya kusoma mambo mengine, lakini somo la ujasiriamali ndiyo limemfanya kuja kuleta mageuzi katika jamii anayoishi.
Katika miaka yangu mitatu ambayo nilipata nafasi ya kusoma katika chuo cha mipango, niliweza kufocus kwenye module ya entrepreneurship. Hivi vitu vyote ambavyo nimeweza kuvifanya ni kwa sababu ya shule kama shule imenisaidia katika sekta ya au moduli ya kujiajiri au entrepreneurship, ujasiriamali.
Nikiwa njiani kurudi Dar es Salaam, bado akili yangu inaniambia niongee na waajiri ili nipate kufahamu utendaji wa wahitimu wa vyuo vilivyo chini ya NACTE. Nashuka Morogoro na kuelekea moja kwa moja maeneo ya Sido. Nafika kiwandani Intermec Company Limited na kukuta shughuli zikiendelea, vijana wakiwa kazini katika uundaji wa mashine mbalimbali. Mkurugenzi wa kiwanda hicho, Mhandisi Peter Chisawilo, hapa anazungumzia wafanyakazi anaowapata wakiwa wametoka vyuo vinavyosimamiwa na NACTE.
Uhitaji wa wahitimu wa vyuo vya NACTE tunawaita mafundi sadifu, uhitaji ni mkubwa mno, na uzalishaji wa wahitimu kwenye nafasi hizi za mafundi sadifu ni mdogo mno. Ni kwamba sasa tukishaeleza hivyo, wao wataalamu wa NACTE wanasema sasa tunawezaje kuiweka hii katika mambo ambayo ni ya kufundisha. Wakishafanya hivyo, wanatushirikisha kama wadau, na sisi tunakuja kusema hichi ambacho mmekiweka kwa utaalamu wenu wa kuweka mitaala, hiki kinakidhi yale mahitaji yetu.
Na sasa naamua kujiridhisha zaidi kutoka kwa wakuu na wanaosimamia vyuo vinavyosimamiwa na NACTE. Lengo langu kubwa ni kutaka kufahamu ni kwa namna gani vyuo vinatekeleza mafunzo sambamba na manufaa ya kutumia mitaala iliyoidhinishwa na NACTE.
Of course tuko chini ya NACTE, tuko full accredited. Maana kuna ile full registration alafu kuna full accreditation. Sasa tunashukuru kwamba tuna full accreditation. Vijana wanapoenda kwenye industrial practical training, wanafunzi wetu sisi, yani wanaweza kukopu ile hali halisi kwa muda mfupi sana. Na hii inapelekea hata kwenye soko la ajira wanauzika kirahisi. That's why na sisi tukasema kwamba hapa kama sisi Al Maktoum kama Al Maktoum tuwe na innovation hub ili katika implementation ya huu mtaala, kwa sababu ni competent based. Kijana anapimwa kwa uwezo wake wa kulifanya jambo, lazima awe na muda wa ziada wa kuweza kufanya mambo kwa vitendo.
Lakini mtazamo kuhusu wahitimu wa vyuo vinavyosimamiwa na NACTE katika soko la ajira ni upi? Huyu hapa ni mkuu wa chuo cha El Maktoum jijini Dar es Salaam.
Mitaala tuliyokuwa nayo ni ile iliyopitishwa na NACTE Ambayo inapita kwenye process ndefu sana, lakini ile in all ni kuhakikisha kwamba anayetoka pale kijana anakuwa kweli amekuwa trained vizuri sana. Kwa hiyo kwamba NACTE wanafanya kazi kubwa sana kwa kweli, na vijana wetu tuliokuwa nao mpaka sasa hivi wameweza kupata ajira mbalimbali na pengine hata kujiajiri wenyewe kupitia kwenye mitaala ile ambayo imepitishwa na taasisi yetu NACTE.
Hakika sasa moyo wangu ni mweupe kabisa kurudi zangu nyumbani, na sasa sina shaka la imani ya kuwa picha ile iliyochorwa katika kuhakikisha elimu ya vyuo vya kati na ufundi inaleta mwangaza na kuitafsiri elimu hiyo kwa vitendo. Hakika NACTE ni mwangaza sahihi kwa elimu ya ufundi Tanzania.